Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndio mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu. Maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo. Sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu. Mimi sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko. Tukifanya hivyo, tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya, kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Kila kiongozi na staili yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa.